Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yeah, kama kawaida mtazamaji wa Umela Media, tumekutana tena hapa kwa ajili ya kujuzana mambo kadha wa kadha kwenye Celebrity Angle, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunaangazia masuala mbalimbali ambayo mastaa wa kibongo na nje ya mipaka ya Tanzania wameyafanya. Ishu ya msingi ambayo unatakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata ripoti zote pindi tu ambapo nakuwa zimeziweka, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa au notification kwa kimombo chap tu, na uweze kutizama kipi ambacho kimewekwa kwa muda huu. Lakini pia leo nina story kubwa sana kutoka kwa mkali wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy Jeshi. Sasa Harmonize amethibitishia ulimwengu wazi kabisa kwamba hivi sasa amesharejeana na mwanadada mwigizaji wa Bongo Movie, mwigizaji wa filamu Tanzania kwa maana ya Bongo Movie, Kajala Masanja, ambaye hivi karibuni ilikuwa inaonekana wazi kabisa Harmonize akitumia nguvu sana kumwomba msamaha, lakini dalili zinaonyesha kwamba Kajala amesharejea kwenye mikono yake na hivi sasa maisha yao yanaendelea kama kawaida. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize Konde Jeshi ameandika ujumbe ambao ameuelekeza moja kwa moja kwa mwanadada Kajala akitaka atambue ni namna gani ambavyo anathamini uwepo wake chini ya hili jua, lakini pia kwenye maisha yake kwa hivi sasa. Harmonize bwana ameona isiwe tabu sana. Harmonize anasema kwamba watu walimuona kama kichaa, watu walimuona kama mtu ambaye hivi sasa amepoteza future, na watu wengine wakianza kumpotezea sana wakiamini kwamba huenda jamaa hivi sasa hana chake. Wengine wakamsema vibaya wakiamini kwamba hatoweza kumrudisha Kajala kwenye mikono yake, lakini hivi sasa Harmonize amerejea na kusema kwamba yeye anajihisi furaha kuwa na Kajala kwa hivi sasa tena kwenye maisha yake. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana. Nitakusomea kama kawaida kama ambavyo ameuandika hapa. Anasema kwamba this is not apologize post, it's appreciation post to someone that I was almost love. Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigari wanavyoviona. Ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu, you are my inspirational. My life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stresi. Pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza na ukaaji wako kimya ndo ulinitesa zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu ninaowaona wa karibu yangu zaidi. You are my inspiration. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia ndo yamenifanya niamini you are my woman of my life. Unastahili kila aina furaha, umenionyesha kiasi gani you are strong. I will do everything that make you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this is yes, I have is my big one, cause nothing I will change that I did very wrong to my family. Nothing will change that this is my family. Still nothing can stop me being proud of my family. Mguu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Kwa sababu anasema hivyo kwa sababu tattoo ya Kajala amechora kwenye mguu wake wa kulia. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu nayaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuombea yasiwakute. Nikiumia mimi inatosha. I'm just trying to be better man again, kama binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you wife, Kajala Frida. Akawa amemtagi pale. Eh bana, sasa da Harmonize ameona isiwe tabu sana, yani ameona afunguke ya moyoni baada ya kumrejesha Kajala kwenye mikono yake, na dalili zote zinaonyesha kwamba Kajala hivi sasa yupo kwenye mikono ya Harmonize. Na moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba Kajala amesharejea kwenye mikono ya Harmonize ni kwamba hapo awali baada ya kuwa amezinguana alimunfollow Harmonize, lakini hivi sasa amefollow na amekuja amecomment pale chini ya post ambayo amekuja kuiandika hivi sasa akiweka mikono ya kushukuru pale.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.